Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameendelea kuboresha huduma za afya nchini, ambapo shilingi milioni 780 zimetengwa kwa ajili ya kujenga kliniki ya huduma za methadone kwa waathirika wa madawa ya kulevya mkoani Tanga. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu wakati wa uzinduzi wa kituo cha muda cha kutoa tiba ya methadone kwa waraibu wa madawa ya kulevya kilichopo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga. Nikimnukuu, kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo, Mfuko wa Dunia, Global Fund na Mamlaka ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya, tumepata zaidi ya shilingi milioni 780 na tumezileta kwa ajili ya kujenga jengo la kutolea huduma ya methadone, amesema Waziri Ummy.
Leo na nina amani moyoni, nina amani moyoni. Vijana wale ambao wamekaa pale, kama walivyosema wenyewe, ilikuwa ni ndoto yetu. Tumepambana sana katika kuhakikisha kwamba tunaleta huduma za methadone kwa waathirika wa madawa ya kulevya katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo na nimefurahi sana, yaani nimefurahi sana, na Kamishna Kaji anafahamu hata katika vikao vya Kamati ya Taifa ya Udhibiti wa Dawa za Kulevya, ambapo mwenyekiti wetu ni Waziri Mkuu na mimi ni mjumbe, huwa kuna sehemu nasema, sisemi kama waziri wa afya, lakini nasema kama mwanatanga. Kwa hiyo nafurahi, saa nyingine unakuta wataalamu wanasema tukitoka Dodoma tunaenda mkoa fulani. Sasa nawaambia kwa mujibu wa takwimu, Tanga ndiyo namba 2 yenye idadi kubwa ya watumiaji wa dawa za kulevya. Tumeambiwa takwimu za 2016 ni takribani watu 5190. Sasa mnavyonipa waziri niko ndani, alafu mtu wa Tanga mnasema mnaenda Arusha, mnaenda Dodoma, mnaiacha Tanga. Nikasema hamtutendei haki wana Tanga. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba ndoto yetu ya kupata huduma za methadone kwa ajili ya watumiaji wa dawa za kulevya imekamilika, lakini hususan kwa approach ambayo imetumika kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Dawa za Kulevya tumepata milioni zaidi ya 780 tumeleta kwa ajili ya kujenga jengo lile pale. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba kituo hiki ambacho tayari nimekizindua leo kama alivyosema mganga mkuu wa mkoa tangu tarehe 15 Juni, kwa ndani ya siku 10 tayari tumeshapata wateja 37. Na kwetu sisi kama Wizara ya Afya, hao sio wagonjwa, ni wateja wetu. Ni wateja ambao wanatakiwa kupata huduma za kisaikolojia, amini za unasihi, lakini pia na huduma za matibabu. Na kama walivyoeleza wenzangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshaleta zaidi ya milioni 780 ambazo zinajenga jengo la kudumu. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kulisimamia na kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa haraka. Nimependa ubunifu ambao watu wa Tanga mmeufanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kushirikiana na AMREF pamoja na wizara na taasisi mamlaka ya udhibiti. Kumbe tunaweza tukafanya huduma hizi kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba zimetumika takribani milioni 20 kwa ajili ya kutengeneza kituo cha muda cha huduma za kliniki ya methadone katika mkoa wa Tanga. Na kama ilivyoelezwa na kamishna, tuna kliniki 8 ambazo zimeanza kutoa huduma katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya methadone. Kuna Dar es Salaam tumeanza katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa, lakini pia tunashuka kwenye hospitali za halmashauri. Bagamoyo wameshaanza, tunategemea kwenda Kigamboni, Mbagala, Magereza, Segerea pamoja na Tegeta. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu ambazo zinapatikana ndani ya Wizara ya Afya, tuna waathirika takribani 8,071 ambao wanapatiwa huduma za dawa hizi kwa ajili ya kupunguza madhara ya dawa za kulevya, na kati yao wagonjwa 480 ni wanawake na 7591 ni wanaume. Kwa hiyo katika kila watu 100 wanaotumia dawa za kulevya na ambao wanapata huduma za dawa za matibabu ili kupunguza madhara, watu 6 ni wanawake na 94 ni wanaume. Kwa hiyo pia suala hili la matumizi ya dawa za kulevya unaweza ukasema linawaathiri sana vijana wa kiume, lakini pia inaweza ikawa tunao wasichana wengi na wanawake wengi ambao wanatumia dawa za kulevya. Lakini ukiangalia sober house kwa mfano hizi za Tanga ni za wanaume, na nilikuwa namwambia kakaangu Bandawe, sijui yuko wapi. Sasa kama Tanga tunao wasichana ambao wanatumia dawa za kulevya, Tunawapeleka wapi? Kwa hiyo nadhani hii kama sisi wadau na serikali pia tujitathmini ni jinsi gani tunawafikia wasichana na wanawake vijana waweze kupata huduma za methadone.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, usiache kusubscribe, like, comment na kushare.